Tumeona Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya siasa, lakini Chaumma hatuoni mikutano, vipi?
Ndio tunaanza sasa, tunaona tumeanza, ndio kwanza tunaanza. Na unajua wale wapiga ile filimbi ilikuwa kuna mashindano kwamba wataanza hawa alafu watafuata na hawa. Yale ni mambo ya watu tu wanajipa, lakini kitu cha muhimu ni kwamba mfanye mikutano ya hadhara, mkutane na wananchi, muongee matatizo yenu na matatizo ya nchi hii. Kwa hiyo sisi tuna mpango huo, tunatoka na tunazungumza na wananchi, tunawafuata wananchi, kwa sababu ile mambo ya kufuatwa yale ni mambo mengine yanataka uwezo na nini, lakini kama mimi nawafuata tu pale, jamani, vipi siasa zetu zinakwendaje? Watanielewa. Nikitoka hapa nitakwenda hapo, nitazungumza na wengine, nikitoka hapo nitakwenda hapo, wala hawanipunguzii chochote, haipunguzi chochote. Ile ni sawa. Unajua Wayahudi, yani Yesu alifanya nini? Yeye Yesu leo, mbona tunasikia mpaka leo Ukristo huko? Wewe ulimuona Yesu alikuwa na spika na mavitu kama haya? Au Muhammad? Muhammad anatoka pale Maka anaingia Madina, anatoka Madina anaingia pale Taif, ni hapo na hapo jirani. Sasa yani mimi nafikiri sisi tumeanza na tutaendelea hivi.
Kwa hiyo watu wasitegemee kumuona Mzee Rungwe kwa kipindi hiki cha kufanya mikutano, watu na yeye akawepo kwenye majukwaa. Yeye ana namna yake ya kufanya siasa.
Mimi nitafanya mikutano, nitawafuata wananchi. Nitawafuata wananchi pale walipo, tutazungumza nao watuelewe kabisa. Kisha pale tunaona pale sehemu nyingine tunazungumza na watu, ile kwamba watu wote wakutane pale, yale mambo ya kizamani, mambo yamepitwa na wakati.
Watu wanasema Rais Samia amefilisi ajenda za wapinzani. Vitu vingi ambavyo vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamikia, rais amesema anaifanyia kazi, kuna vingine pia amefanyia kazi. Hili unalizungumzaje?
Mimi nafikiri Rais Samia ana utaratibu wake wa politics, ana namna yake ya kufanya siasa, na namna yake tunaona kwamba sisi tunamuona, mimi namchukua kwamba huyu ni mwanamke na anafuata maadili ya Kitanzania.
Ni kweli?
Nimesema sana hili, mama popote atazaa watoto nyumba ile, atazaa nyumba ile, wote anawakusanya. Watoto wangu hawa, watoto wangu, na hataki wadhuriwe. Sasa yeye yule mama amepata hiyo bahati. Sisi wote tumekuwa watoto wake. Angaje mwingine anamchukia na kipara na nini, anamuona wewe kipara na wewe na ndio mimi nipo. Yeye Rais Samia anatenda jambo kufuatana na wananchi walivyo, na anawaambia watu wa Chama cha Mapinduzi kwamba ninyi acheni wizi, acheni wizi, wizi ni mbaya. Hiyo mali utapeleka wapi mwisho wake? Ni waizi wale, sio ni watu wa Chama cha Mapinduzi, ni waizi. Na yeye anawachagua, anaweka katika zile nafasi, anaweka zile nafasi, alafu akishawekwa kule wanaiba. Ala, unaona ule Mwinyi, Hussein Mwinyi naye amesema majizi haya, mimi siwezi kukaa na nyinyi. Ameyaondoa yale majizi, na yeye ameleta majitu mengine pale. Na wao wanafikiri kama ni wale ni watu wapya. Wale sio watu wapya, wale ni wale wale watu wa CCM, watu wa Chama cha Mapinduzi. Na yeye amewachagua, akili yake anambia hawa ndio watakuwa wazuri, hawa watakuwa sio wazuri. Lazima wakitaka kuwa wazuri wachanganye. Akiwachanganya na watu wasafi hawa walioko barabarani italeta maana. Lakini wale kwa wale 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 wanajuana, bana wewe nini, acha hivi, acha hivi, basi. Na ndio imekuwa maisha yao.
Kwa hiyo rais hawajawafilisi wapinzani, ila wapinzani watabaki na ajenda zao.
Yeye rais hajatufilisi sisi, ndio maana tunapata ya kumwambia. Sisi tunapata ya kumwambia kwa sababu hatuwezi, hatufilisi. Tunamwambia ukweli na yeye anaangalia, anaona ni kweli, sio kwamba hajui. Yeye alikuwa anajua, lakini yeye alitaka watu wengine wafunue, na sisi tumemfunulia kwamba hawa watu hawa majizi haya, si ndio? Mdhibiti na mdhibiti wa hesabu za serikali amekwambia nini? Hawa majizi. Sawa. Na wewe mwenyewe umekwenda kuangalia unakuta hela hakuna, zimeenda China. Sasa wewe uone kama haya majitu ni majizi. Haya majitu yako yadhibiti kwa kuwawekea mtu wa tatu.
Mtu mwingine ambaye atashiriki. Kwanza katiba haimkatazi, sio yeye ana uhuru, lakini wewe amekazana wale watu wa CCM, mama, mbona unatutia unyonge? Yaani watu wote watakuwa CCM nchi huko ndo tulishakuwa tukaondoka. Nyerere alishindwa, si ndio? Kama jamaa nimeshindwa, sio ile mtu mzima kusema jamaa huku nimeshindwa, ameshindwa. Watu waanzishe vyama vyao, ndio maana tuka